Mimi nimekuita babangu hapa
Mm.
kuja kuambia tunashukuru kwa kuja kuniona.
Mm. Ndio.
Maana mwenzako nimemuuliza mume atakuja lini, akanijibu kwamba atakuja. Sasa nashukuru kwa kuja kuniona huku shamba, nafurahi kama hivyo na najihisi na amani, yaani nahisi kama vile na mtoto mwingine ambaye ndio wewe wa kiume.
Hilo mama, ondoa shaka na ondoa hofu kabisa, kwa sababu hata wengi wanasema kwamba kwenye maisha ya ndoa ni kuna mabadilishano baina ya muoaji na muolewaji, kwa sababu yule ambaye mwenye mtoto wa kiume basi ni mwanae mtoto wa kike, na yule mwenye mtoto wa kike basi mwanae mtoto wa kiume. Kwa hiyo mimi nipo upande wa huku, mwanao yupo upande wa kule nyumbani. Kwa hiyo mimi ni mwanao, unaponihitaji kwa wakati wote lazima uniite mimi nakuja. Na ndio maana mke wangu aliponiambia kwamba unakuja kweli, mama amekumisi huku, nikamwambia mwambie mama nakuja, na kweli nimekuja mama, ondoa shaka.
Sawa, nimefurahi hata hizi siku mbili tatu hivi nimefurahi mwanangu.
Ila tu kwa sababu likizo yangu mimi ni ndogo, na unajua tena katika usimamizi mimi nasimamia katika kampuni ile ya mikopo. Kwa hiyo na hivi nimetoka tu mara moja, nimemwacha mtu ambaye sio kiongozi, kwa sababu unajua binadamu tena lazima nirudi ili nikaendelee na majukumu, na ndio maana hapa nakueleza, tunakupa ujuza na kuujuza kwa kati ya leo, kesho, kesho kutwa naweza nikafanya safari mimi na mke wangu tukarudi zetu nyumbani.
Sawa, haina shida, mkaishi vizuri wanangu.
Mm. Mm.
Maisha sasa hivi ya vita yameisha.
Mm.
Mimi nakutakia tu safari njema na mwenzako.
Hilo halina shida mama, kwa sababu mimi na yeye mwenzangu tunaishi vizuri tu, na panapotokea matatizo, changamoto tunaoliweza tunalimaliza, tusiloliweza basi tutakushirikisha mama.
Basi sawa.
Hilo halina shida mamangu tu, ondoa shaka, sisi tupo. Nimeona mazingira pamebadilika sasa hivi.
Kumebadilika na mmechelewa.
Matunda matunda, naona mapapai hata hayajaiva.
Mmechelewa sasa hivi. Sijui mmechelewa tuseme, sijui mmewahi.
Ah, hatujachelewa, tumewahi kwa sababu hayajaiva. Sema mimi tena nina haraka, ningekuwa sina haraka ningesubiri mpaka yaive ni yale. Wewe ananielewa mimi ninapopenda mapapai.
Itafika mwaka tena hapa nitafurahi kweli.
Ah,
Na mwanangu vipi tayari?
Bado kidogo.
Mwenzako analalamika njaa.
Nimeshamzoea kama mlaji.
Haya, mimi nimewaita wanangu hapa nafurahi kwa kuja kama hivi na mimi na yaani kitamba huko kwa manani huko na mimi na watoto mjini. Nashukuru kwa kuja wanangu, ila kikubwa mkaishi vizuri. Ule ni mji. Mji wa mjini nasikia kuna watu wengi kwa hali ya yaani kwa aina mbalimbali. Kwa mnavyoishi mwanangu, wanangu, acheni vita, acheni chuki na watu. Umenielewa? Yaani ishini vizuri, ishini kwa amani, mheshimu mkubwa, mheshimu mdogo. Maisha yataenda wanangu. Na wewe mwanangu tena acha kudeka.
na wewe tena mama kwa kudeka ndo vipi? Kumbe unamjua hata wewe.
Wewe tena.
Ila mimi sipati naye shida.
Ndio.
Anamtaka tunaenda sawa.
Mwashamba, mambo vipi?
Mambo najua wewe, hebu njoo.
Wewe umesimama hapo, kuna nini?
Hayo yote hayakuhusu. Nilikuwa nakusubiri wewe.
Kuna nini tena?
Naye yatakupa furaha, kesho huzuni.
Hivi wewe, mbona kibiriti fitini hivyo wewe usiokuwa na haya wala akili? Hivi wewe ni wa kunifanyia mimi mambo yale?
Ah, ulikuwa hujui? Mimi ndo dalali katika kijiji hiki. Hamna mtu asionijua. Kwa hiyo kama wewe ndapo nawe kama ulikuwa unataka, sawa, nikutafutie mwanamume wa kutoka mjini kama niliyemtafutia Zuni, na vile yeye utafanya utaolewa.
Hata wewe endapo kama mwanamume anajitokeza, ukishaolewa mimi nitakuwa kimbelembele sana. Nitakuunga mkono, nitakata majani, tena jani hilo inawezekana hata lori zima nikaja hapa nikasherekea. Isikuume sana dadangu. Umeshanielewa?
Yaani mimi hapa nilijia jambo hilo moja, ila naona wewe ushafanya kwa hayo mawili. Kumbe wewe pia ndio uliyomtafutia Zunde mchumba. Mimi nilijua tu ni sherehe umesherekea tu ya kawaida, kumbe na mchumba pia umemtafutia wewe Zunde. Kiasi gani ulivyokuwa mnafiki wewe baba wewe. Hivi kweli wewe ni kunifanyia mimi kitendo kile? Mimi nilitegemea labda hautasapoti kabisa ya sherehe, utakuwa pamoja na mimi, utaenjoy, utafanya vitu gani? Wewe tena unakwenda kusherehekea sherehe ya Zunde wewe. Nilikuwa sijui.
Ah, ndio mimi hapa.
Tabia yako uliyoifanya sijaipenda. Na nimekuja hapa kukuonya. So kama unaleta ubishi, kitakacho kukuta usiniulize. Unaweza ukaenda.
Haya, haina shida. Mimi ngoja niendelee na safari yangu. Kama kuna kitu chochote unaweza kuwasiliana. Kwa hiyo.
Kimbelembele chako cha kutafutia tu ya chumba kitakuponza.
Mama shamba na mtoto wake, kwa uchawi hapo ndo kwake. Mama shamba na mtoto wake, kwa uchawi hapo ndo kwake.
Mama, sisi bwana tunaomba ruksa yako ili tupate baraka yako bwana, tukuage tuende, ili tutakapofika tufike salama, tukapambane salama.
Yanakuloga hata kama hujakosea.
Haina shida baba. Safari njema. Natakia mfike salama. Ninaombea tu wajukuu.
Ah, hilo halina shida, kwa sababu siku zote bana kwenye mipango kila kitu kumwomba Mungu. Sasa hata yeye mwenyewe anakusikia, mama ataka wajukuu,
Nimemsikia. Usijali mamangu, nataka wajukuu kukusumbua.
ataka wajukuu.
Nyumba hii naona kubwa sana. Akija ndo nitafurahi.
Sawa, nakupatia mapacha kwanza.
Nitafurahi. Tena wa kiume kwanza.
Mimi najua wa kike.
Wa kiume.
Sawa, nataka mume.
Awe mlisi.
Haya, sisi tunaenda basi mama.
Basi mama, naomba utusindikize bwana, tupate na baraka zako njiani.
Haina shida.
Kasema wa nini? Ni mtoto wa mjini, uwezi kuona mimi na bwana kokiji. Sasa ubaya nini? Nimekukosea nini? Sasa ubaya nini?
Odi. Odi.
Asante, vipi sasa hivi? Salama tu, sijui utokako.
Salama, nakuona unachuma mboga.
Tunaangalia mboga hapo, muda umeenda. Kwa hiyo ndo
Naona leo umeniwahi leo.
hamna bwana, hata wewe unapata pia ukija.
Haya shoga yangu, mimi nimekuja, kuna swali nataka nikuulize.
Kitu gani? Mbona unanitisha?
Kawaida tuzoea. Hivyo mama wa shamba una ugomvi naye au mwanawe?
Mama shamba wewe? Hamna, kuna nini tena?
Shoga yangu, mimi jana nimetoka zangu nyumbani, nikasema ngoja niende kwa jirani yangu kaombe mboga kama kawaida yangu tena. Kufika hapa namkuta mama wa shamba anachukua mchanga kwenye uwanja wako.
Shamba
Ndio.
kwenye uwanja wangu?
Ndio hapa hapa nimemkuta. Ila shoga yangu sitaki uende kumwambia mtu wote, mimi nimekuja kukwambia tu kwa sababu jirani.
Mbona mambo yenyewe siyaelewi.
Usimwamini binadamu unacheka naye, atakupa furaha kesho huzuni yae. Binadamu unacheka naye, atakupa furaha kesho huzuni yae. Kosa langu nini nilipokosea?
Mimi nilitaka kuishi na wewe pia, kosa langu nini nilipokosea? Mimi nilitaka kuishi na wewe pia, ukasema wa nini? Mtoto wa mjini, huwezi kuwa nami una bwana kwa kijijini. Kasema wa nini? Ni mtoto wa mjini, huwezi kuwa nami una bwana kwa kijijini. Sasa ubaya nini? Nimekukosea nini?
Wewe kwani vipi? Mbona niangalia hivi unanipandisha unanishusha? Kwani nimejinyea hapa? Eh? Au unanidai?
Mama ovyo. Hata wewe mbona hujasalimia unaanza kunipokea?
Hivi mimi na utu uzima huu nadhani nikakusalimia wewe au wewe ndio unisalimie mimi?
Kwa sababu mtu mzima kwa ndo usalimii.
Haya, kuniangalia huko vipi?
Sasa ngoja nisogelee hapa. Shikamoo.
Kama tukao upeleke benki. Nataka uniambie, kunitolea limacho kama baba mwanamume wangu kitu gani? Nimefanya kitu gani?
Hivi wewe mama mtu mzima uko hauna haya. Wewe ni haya huko unapopita barabarani watu wanakuonyesha midole na kwambia tu unajiachia mama mtu mzima na kijola chako.
Mpaka nione haya nimefanya kitu gani? Nilichofanya haswa mpaka nipite mtaani nione haya kitu gani?
Hivyo unawafanya unaona sawa?
Nikafanya nini?
Na uweze kujua umefanya nini. Hivyo mambo unawafanya yo. Angekuwa anawafanya mwanao ungekuwaje kimfano yani? Maana unawafanya mambo meusi.
Wewe, haya mambo unayoyafanya kwanza hayakuhusu. Alafu unajifanya kelele sana wewe eti eh? Alafu mimi sipendi mtu aingie kwenye anga zangu, anifuatie mambo yangu, sipendi kama nini. Sasa wewe subiri, dawa yako iko jikoni inachemka. Cha kuonyesha kazi.
Sikuogopi cha kwanza. Wewe sio Mungu wangu wala sio mama yangu. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi sikuogopi, fanya chochote unachojisikia. Alafu na kingine unavyovifanya sio kwamba watu wanashinda kukuambia, hapana. Wanakuogopa kwa sababu wewe ni mtu mzima. Sio uchawi wako unaofanya. Watu wanakujua shoga yangu. Yaani wewe mwenyewe unajifanya uonekane kumbe wenzao wanakuona unavyofanya. Yaani mpaka aibu naiona mimi.
Kwa hiyo mimi uchawi wangu mmeuona, si ndio?
Mzima ovyo. Unafanya mambo machafu siambiwe umekuwa nani wewe? Huna haya.
Ah. Okay. Sawa. Nakubali.
Mimi nikadhani utu uzima wako ungekuwa unafanya vitu vya kujielewa. Vitu unavyofanya vya ovyo tena unajiachia kabisa, unapita barabarani jamani. Yaani kuna watu wengine.
Ah, we mtoto we, hivi unaniona mimi mtu mzima? Watu wazima wanaishia Chalinze hapa mjini, kila mtu jihani upo. Upo.
Bwana nicheke.
Ah, bali ndio hiyo. Alafu sasa wewe subiri nitakuonyesha. Alafu sipendi mtu mimi anipate pate kwenye maisha yangu, kwenye anga zangu yani.
Unaonyesha mimi?
Umesikia?
Tuone kama utanionyesha. Mimi ndio nishakwambia hivyo.
Haya.
Ujitunze mtu mzima, umesikia? Yale mambo unaofanya ufanya nini? Kila sehemu ukipita unaonyesha vidole wewe, ujisikii vibaya.
Sawa. Yaani mtoto huyu anafika hatua ya kuniambia mimi maneno kama hayo. Mimi subiri, mimi nitamuonyesha. Labda hanijui mimi kama ni Chaupala. Nitamuonyesha.
Sasa ubaya nini? Nimekukosea nini? Sasa ubaya nini? Nimekukosea nini? Kwani kosa langu nini?
Mambo.
Poa.
Mbona kana kufosi? Haya.
Kwa hiyo nataka nikuitikieje?
Vyovyote vile.
Ehe, yani bora nilivyokuona. Yaani wewe sio kama uliitwa, yani kuna kitu nataka nikwambie. Na hivyo vitu mnavyofanya wewe na mama yako sio vizuri. Wewe bibi wewe umetoka zako huko, si ndio unaenda kwa shoga yako, si ndio ulikuwa unapita njia ukamkuta mume wa mtu tena utole mijicho. Yaani wewe umezidi mwenzangu.
Yaani wewe bwana, tantalia nyingi, afu hujui hata mwanzo wa movie imeanzaje. Mimi pale nilienda na mambo yangu. Nilienda kupiga story. Kwa hiyo baada ya kufika pale kukumbuka kama kuna mboga mama kaiacha jikoni, nikakimbia haraka haraka kwenda kuichukua. Na kingine usichokijua wewe, mimi yule mume wake, yani kama kumfahamu, mimi ndio wa kwanza kumfahamu katika hichi kijiji.
Na ningetaka kuwa naye mimi mapema sasa hivi mngesikia mwasha mwasha mke wa mtu. Sasa shikoo ndugu yangu, mimi hata sikutaka hiyo nia. Nikamuacha, ndio maana akamchukua Zunde. Kwa kuhusu sijui kuniambia sijui imeenda nimemtazama, mimi namfahamu toka kitambo tu. Tazama ile ni kwamba mshtuko wangu baada ya kumuona basi. Hakuna hata kitu kingine.
Kwa hiyo unasema wewe ungekuwa kwanza kuolewa kabla yeye. Yaani bora ungekuwa unaongea maneno hayo, mimi sikujui. Nakujua vizuri na sio peke yangu tu, kijiji kizima wanakujua mambo unayofanya. Kwa hiyo mimi hata nisumbue hayo maneno yako. Na kingine kitu ambacho kilichonifanya hapa ni kusimamisha. Hivyo mamako anazo akili kweli? Au wewe na mamako lenu hili moja, mwenzenu kaolewa, basi mnaona tena kafaidi, anafaidi huko, mkaamua kumloga mwenzenu. Mbona mnakuwa mna tabia mbaya hivyo?
Yaani we bwana, sishakuelezea mwanzo au sikio lako halisikii vizuri au ndio sikio la kupa? Kwanza hayakuhusu haya mengine. Sawa eh? Mimi nishakwambia kwamba yule mumewe ningekuwa na shida naye, ningekuwa nishamchukua kabisa mimi mapema, ningekuwepo naye. Alinichumbia nikamkataa, nimaanishe hivyo. Na usiponiamini basi.
Sawa, kama wewe ndio ulikuwa unatakiwa wa kwanza kuolewa. Sasa shoga yangu, sikiza nikwambie. Kuna familia nyingine sio za kuingilia. Kwanza afu kama ungekuwa wa kwanza ungeshaolewa mpaka leo. Afu kingine mwenzio ndio nyota yake ishang'aa vile. Unanielewa? Na kingine sasa, ninavyosikia mamako katoa huko, si unaogopa? Yaani nyie wote, yaani wewe na mamako lenu hili moja. Ili bali tu wenzenu wasikae na ndoa zao. Wewe umekataa kuolewa, mwenzio kaolewa. Kama unavyosema mwenyewe, ila mimi siamini. Wewe unaona tu nyota ya mwenzio imeng'aa, basi ndio hivi umeupata. Mamako unavyosikia anachota mchanga kwenye ule uwanja wa watu. Na tangu siku ile alivyochota ule mchanga, wenzio anaumwa huko mjini wenzetu, na mpaka amerudi hapa kwa sababu anaumwa. Mara sijui mimba imetoka, mara sijui mume anaweseka. Hivyo nyinyi mnazo akili kabisa, mnakaa mnamtesa mtu eti kisa kaolewa. Wewe kama nyota yako imezima, shogangu uende kwa mganga. Ila nyinyi wachawi jitahidini.
Haya, aliyokuambia mamangu kachota mchanga nani?
Wewe kuhusu hiyo ni story kama story nyingine. Mimi nimekuta story na mimi nikazibeba nimekuja kukwambia. Muache huo ujinga. Mamako nimekutana naye nimemchamba vizuri hajakwambia?
Yaani we bwana, huyo ni mama tu umemchamba, lakini sio mimi. Mamangu hata hana ushiriki na huo. Nyie mkikaa tu vijiwe vyenu mkilogaloga huko, mkiona sisi tuna mizimu mikali ndio mnaanza kusema kachota mchanga. Mama hajachota mchanga. Mtu asiname kujikuna kitu gani?
Ni mtaa mzima anajua. Yaani kijiji kizima mamako anasifika kwa kitu fulani. Sasa hayo masuala sijui nani, rudi nyuma alipotoka. Labda ukaulize vizuri.
Kwa hiyo.
Kana kukwambia.
Usimwamini binadamu unacheka naye, atakupa furaha kesho huzuni yae. Binadamu unacheka naye, atakupa furaha kesho huzuni yae.